Yes, we've been on the boat for the last 10 days. The boat is a lot of fun, but we're really excited to be here in Kenya. We're excited to get off and go explore. We're doing a safari tomorrow. Go see Amboseli, Tsavo East and West, and hopefully see some good animals. And today we're going to walk around Mombasa and look at all the amazing things here. Today I would like to go see Fort Jesus, go to Old Town and explore around the town and see if I can maybe play some soccer or football with some of the kids.
The trip's been awesome, yeah. We've been sailing for like 3 months now almost, and we're excited to be in Kenya. We were in Morocco a couple months ago, so we're back in Africa, and we're just excited to see the country and the city and experience the culture and meet all you guys.
In the village of Sereolipi, where we take care of schools for the Thorn Tree Project, Senate. And I'm here to welcome my daughter. She's been on this boat since September 6th in Amsterdam, and she's been to Morocco, Spain, Croatia, everywhere. And I'm so happy to have her here with me in Kenya.
Kwetu kupokea meli hii hapa Mombasa ni njia moja ya kusema kwamba Mombasa imefunguka kwa ajili ya utalii wetu. Nafikiri mara ya mwisho tulipopokea meli hapa ilikuwa 2018, na kwa hivyo tumeweza kukaa kwa muda wa miaka kama 4 hatujapokea. Na hivyo basi kutakuwa hii ni ishara moja na ni jambo moja kuu sana kwetu sisi kama sekta ya utalii, kwa sababu hao watakuwa mahali hapa kwa siku 4 kwenda 5, na hivyo basi tunajua kwa sababu tumeweza kujenga area hii ya kueneza ship ambayo ni cruise, tunajua ya kwamba nchi yetu ya Kenya itafunguka na utalii utafunguka katika nchi yetu ya Kenya.